Alipoingia hapa niliona vile aliangalia hapa. Alipoingia nikaona vile anaangalia, nikauliza Mungu, nionyeshe ndani mwake anawaza nini huyo. Roho Mungu akanionyesha picture ingine kando ya kwamba kanisa lao ni la tent, kanisa lote ni carpet, ndani mwake kuna sijui nini, kuna nini, yani ni kunapendeza. Sasa alikuwa na imagine hapo ndio watu wanaweza kuja. Na so nikaona nikasema sawa. Akamaliza, tukamaliza. Nikamuuliza habari moja tu. Nikamwambia Roho Mungu ananionyesha hauna ndoa. Akajibu akasema nina ndoa. Nikamwambia asante. Akaniuliza nini naonyesha sina ndoa? Na mimi nilijua chenye namuuliza. Nikamwambia mzee wako hakutaki. Akasema yeye hanitaki. Na hata jana alinipea 20,000. Nikamwambia sorry, lakini hakutaki. Alikupea kwa sababu hujazaa. Akasema hapana. Hapana. Wadada wacha kuangalia chini, muangalie juu. Sisemi nyinyi, nasema yule wa umoja. Jehova tukuzwe. Mnaanza kuangalia chini kwa nini? Nikamwambia hakutaki. Aliambia Mary, mnaenda kwa makanisa mengine yenye hawasemi ukweli. Alimwambia hivyo. Mary akasema, nilikuwa mgonjwa kifua na nikaumia tumbo, huyu nabii akaniombea nikapona. Mbona hili tu la kusema lisiwe, ikiwa mimi mwenyewe nilipona, mbona alilolisema hili useme ni uongo? Akamwambia hapana. Sasa akisema nitaki na jana alinipea pesa, akisema nitaki na ananiambia mambo mazuri. Sawa sawa. Miezi 4 akapata mimba. Bwana yake alimtumia message akamwambia yeye si choice yake. Na ajui kwa nini alipata mimba naye. Tena yule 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 tu akaambia Mary. Mary akanipigia akasema, Prophet, unaweza kumbuka Burabura? Nikamwambia eh. Unajua walikosana? Nikamwambia hapana, wanapendana. Sasa wacha mimi nikuwe opposite. Yani sema amen. Yes, wanapendana madam. Number 2, alidharau hapa. Wanapendana. Sasa hiyo ndio upendo. Akasema haya. Nikamwambia, akamadvise akamwambia ni mimba zinafanyanga hivyo. Akafikiria ni mimba. Akasema oh, kama amesema ende mimba zingine ziko. Yani mimba zingine ziko zinapenda Bwana, zingine zinakataa Bwana. Zingine zinapenda kukula, zingine zinakataa chakula. Sasa akaendelea. Alizaa last year. Kuzaa last year, Bwana akamwambia huyo mtoto si wake. Hai. Sasa ilikuwa last month. Ndio sasa yule dada akanipigia. Praise God nabii. Sasa mimi ni nabii. Unakumbuka yule dada walikuja na Mary? Najui Mary ashanieleza. Unajua, unakumbuka hiyo story vizuri eh? Haki woye, mimi sijui nini ilifanyika. Ilifanyika? Si ilifanyika ni kuzaa. Oh, sijui nini ilifanyika. Nikamwambia my sister, ulikuwa unatakaje? Unaweza fanya nini? Nikamwambia mimi nahubiri. Na lazima ukitaka ufanye kitu uoko. Sasa Mungu, usidhani kila kitu ambacho mtu anakuambia kinapendeza. Ukumbuke ya kwamba shetani anaweza ingilia kati na kesho kikakuletea balaa.
Ukisoma Isaya kitabu cha, nataka kuwaonyesha watu ambao wanajijua, watu ambao wanajielewa ya kwamba hata Yesu akija hawezi enda mbinguni. Wako hata hapa. Kuna watu wanajua hata Yesu akija hawataenda mbinguni. Kuna watu wanajua hata wakienda kumon, kulilia mtu fulani ameaga, kulilia, wanajua hata tukienda tupige tu nduru, lakini machozi haito.